Unanielewa? Ni polisi mkubwa, sorry. Ni polisi mkubwa. Ni polisi mkubwa. Ameniambia kwamba cha kwanza ndani kwenye system yenyewe polisi, kile kitu ambacho kimefanyika tarehe 29 Oktoba ni kitu ambacho maafisa wengi wako kinyume nacho. Wengi wako kinyume nacho. Sasa amenipigia simu, ameniambia waambie kwamba watu wakitoka wengi tuna 100% za ushindi. Tukitoka wengi tuna 100% za ushindi. Alafu ikitokea zile nani, ikitokea zile purukushana wanawadhibiti ili mrudi nyuma. Ameniambia kwamba it's better kama kuna uwezekano tuko na mabango, asitoke mtu ambaye hana bango. Watakuwa timed, watu ambao hawana mabango watakuwa ni watu ambao wako targeted. Kila mtu awe na bango. Amesema tukiwa wengi wakiwa wanakuja, it's better tukakaa chini, tukapiga magoti chini, afu tunainua mabango juu. Watatusikiliza, hawatatushambulia. Yaani kuliko kukimbia, ameniambia ni bora tusikae chini kwa sababu hawana ruhusa ya kupiga mtu yoyote. Umeelewa? Ameniambia kwamba ni bora tukae chini tupige magoti na mabango juu. Umeelewa? Kuliko kukimbia. Amesema tusiwe wachache sehemu moja, tuwe wengi. Tukiwa watu hawana uwezo wa kudhibiti watu 1000, watu 3000 kwenye nani moja. Hawana uwezo huo. Mabango ni muhimu. Nimekuwa nikiwasisitiza kuhusu mabango. Ninaomba asitokee mtu atakayefanya fujo. Hatuko tayari kufanya fujo. Unaelewa? Moderator, kama unaona kuna watu wamekuja hapo, pandisha watu, it's okay. Pandisha watu, it's okay. Pandisha watu. Moderator. Sara huko hapo chini, I see you. 1000, watu 2000. They cannot. Hawana ruhusa ya kupiga mtu yoyote. Ngoja nimshare jamaa hapo. Yuko wapi uchifu? Sio mbadilisha jina na yeye anaiwa kumpiga mtu. Ushinde namba moja huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walichokifanya hawataki kirudie. Kwa sababu Umoja wa Mataifa sasa hivi unatuangalia. Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu unatuangalia. Hawataruhusu kufanya hicho kitu. Wanatutishia, lakini wanajua 100% tutatoka. Si unaona mpaka wanatuma watu waje watuombe. Wanatuma watu waje watuombe. Watu wanapiga magoti wanatuomba. Eh? Watu wanatumwa wanapiga magoti kuja kutuomba kwamba tunaomba msinani, kwa sababu wanajua tunachokigombania ni nini. Wanajua tunachokililia ni nini. Tanzania hakuna haja ya kurudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tuko close here. Very close ni mafanikio. Very close ni mafanikio. Na Mungu yuko na sisi. I'm telling you. God is with us. Mungu yuko na sisi. Big time. Unaelewa? Kama ukitaka kujua kama Mungu yuko na sisi, angalia sasa hivi. Mpaka sasa hivi uko macho. That means unajua nini ambacho unakitaka. Unless kama wewe ni mbea. Maana siku hizi hata nani, maana siku hizi hata kwenye nani, hata kwenye live za umbea siku hizi hamna watu wengi. Watu wanakuja kwenye haki, wanajua nini wanataka. That's it. TikTok wako watu 1000 hapa. Hao watu wote sio wajinga, wanajua nini wanataka. Kwa unapokuja unapotosha, unasema kwamba achana na maandamano sio na nini. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Mnaposema si ni washawishi, kwa nini nyinyi msishawishi haki ipatikane Tanzania? Bogus, matutusa, bogus. Kwa hiyo tunajua nini ambacho tunakilia. We know what we are crying for. Tunajua nini ambacho tunakipambania na tuko kwenye right track. Tupo kwenye right track. Tupo kwenye right track. Asitokee mtu yoyote akaku discourage. Tupo kwenye right track. So ameniambia yule afisa kwamba kijana wangu nakufuatilia, ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, nakufuatilia, ila waambie asitokee mtu atakaye kimbia. Hatuna ruhusa. Yes, hatuna ruhusa ya kupiga mtu yoyote, ni order imetoka. Tutaanza kazi tarehe 8.
Tunaanza kazi tarehe 8. Kuwatishia tishia watu. Kazi inaanza tarehe 8. Kazi inaanza tarehe 8. Huyo mzee ameshaingia live sasa hivi, nimeshamuona hapa. Kwa hiyo kuna wazee, kuna polisi ambao wanatupenda, ambao wako na sisi. Japo ni asilimia 2. Lakini hata hizo asilimia 2 anyways ni asilimia au vipi? Hata hizo asilimia 2 zinatosha. Kuna polisi wanatupenda. Wanatamani sana nchi ikombolewe na wenyewe wamechoka. Huyu mtu mpaka amenipigia simu, sio unanielewa, amenipigia simu na ni mtu ambaye akifahamika tu kwamba yukoje, akifahamika kwamba na yeye ana nani, anakula chuma. Kwa hiyo kabisa kuna watu ambao wanatupenda. Jeshi ni kweli limetuacha, lakini sio kwamba ni kweli kwamba ni 100% wote wanapenda kitu ambacho kinafanyika. Katika 1000 wako hata watu wawili watano. Hao ni watu ambao wanatupenda, ambao wanapenda haki. Nchi inazama. Tap tap the screen. TikTok sijui mtatap nini? I mean Instagram. Share live. Mpaka wewe sasa hivi uko hapa macho, unajua nini ambacho unakipigania. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Wapenzi. Mpaka sasa hivi uko macho na kesho ni Jumapili, wengine ndio mwende ibadani. Eh? Na wengine kazini. Mpaka sasa hivi uko macho, unasubiri kusikiliza neno gani kutoka kwetu. That means una kitu ambacho unakitaka Tanzania. Tanzania ni nchi tamu. Wazee, Tanzania ni nchi tamu. Sio unanielewa? Tanzania ni nchi tamu, ni nchi tamu. Tanzania ni nchi tamu. Okay, hapa mko watu 1000. Mtu yote akipanda hapa juu, mimi na nani nitawaambia kwamba mfollow mtu yote ambaye amepanda hapa juu, ambaye ataongea. Tutaongea mtu mmoja mmoja, lakini naomba hatutaongelea mambo ya roots. Hizo roots maana najua mshajadili na sitaki tena turudie hapa. Ila tunataka tuambizane kuhusu nani, kuhusu tarehe 9. Mwamko ukoje? Ehe. Tunataka kusikiza mawazo. Hatuhitaji taharuki. Umeelewa eh? Tunakataa taharuki. Kuna mtu mmoja amenitumia voice note nani Facebook amenitumia voice note ndefu sana. Eh? Anaambia kwa nini nyie mnakataza watu? Mnakataza watu. Zawadi, kama Zawadi yuko hapa chini mpandisheni. Mnakataza watu sijui wasiotoe mawazo yao na nini na nini. Wasitoe mawazo yao. Kwa nini mnakataa negativity? Eh? Kwa nini mnakataa negativity? Saa nyingine Sama yuko sahihi sana. Hiyo unanielewa? Yule mshikaji ni Mungu amemnyima tu kucontrol hasira. Lakini kuna muda yuko sahihi sana. Okay, unakuja unaniambia kwamba watu wamesambazwa huko nani wanajeshi. Haya, wamesambazwa, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo ni kwamba tusitoke sasa. Tunapewa routes. Tunapewa routes za kupita. Unaambia huko tutategwa. Haya, unataka tupae. Kwa sababu mwisho wa siku tutapita ardhini. Eh? Tutapita ardhini. Tutapita ardhini. Kwa hiyo kuna muda mwingine taharuki, nisikilizeni kitu, tuelewane kitu kimoja. Tuelewane kitu kimoja. Binadamu tumetofautiana ustahimilivu. Sio umenielewa eh? Binadamu tumetofautiana ustahimilivu na nguvu tumetofautiana za kuhimili baadhi ya mambo. Kuna mwingine ukimpa taarifa sasa hivi hapa ya taharuki, anarudi nyuma hatua 100. Unanisikia? Kwani kuna mtu mwingine anahitaji kwanza kupitiwa moyo, kuambia kwamba hichi kitu kinawezekana. Sio, unanielewa? Waefeso 3:20 ile andiko nalipenda, nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyambayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ambayo Mungu amemuumbia kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana uwezo wa kugenerate nguvu ndani yake. Kila mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza nguvu ndani yake, courage ndani yake. Sio, unanielewa? Hiyo haihusiani hata na Mungu. Mungu ametupa uwezo. Sasa ndio maana anasema, ndio maana Biblia inasema siwahubiri, ila nimekariri hayo maandiko. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
Sasa inategemea na nguvu zako zikoje. Sasa kuna mtu mwingine hajaweza kugenerate power ndani yake za kuhimili taarifa ambayo utakazompa. Hayo unawaambia wanajeshi. Watu wengi wa Tanzania wanaona nini, vitu vinaitwa taharuki vinamfanya anarudi nyuma. Ndio maana sema anasemaga sitaki mimi mambo ya taharuki, mimi namuelewaga yule msela. Ana hasira saa nyingine hawezi control, anataka kusikiliza saa nyingine yani sema saa nyingine sio Wasukuma.
Kaka Nuruvasi, kuna taarifa hapo chini Zawadi, kama inawezekana mpandishe. Ngoja mimi nishuke, mimi ni John Keshu hapo, ngoja nishuke.
Sana. Thank you so much. Yani Mungu akubariki sana. Wazo ambalo ulinipa kwamba inatakiwa haitakiwi tuwe scattered. Ile wazo ni zuri sana, nimelipenda. Na amesema hivi, ikiwezekana tukiona wanatutishia zaidi tunakaa chini, kwa sababu order iliyotoka ni 100% for sure, ni 100% it is for sure kwamba hawatamdhuru mtu yoyote. Wameambiwa asitokee mtu atakaye mhamu mtu yoyote akampiga risasi. Hawajaruhusiwa kufanya hicho kitu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi mataifa yote yanaangalia Disemba. Disemba 9 nini kinatokea? Unaelewa? Haki za binadamu wanaangalia. AICC mahakama wanaangalia na hii inafanyaje. Kwa hiyo ni mwenye upumbavu tu ambaye hawezi kuelewa hicho kitu. Hawezi kufanya hicho kitu. Huyo mama hawezi. Wallahi, wallahi lazim hawezi kufanya hicho kitu. Zawadi, karibu.
Asante kaka Nuruvazi, habari?
Mungu ni mwema.
Aya, asante sana. Tulikuwa na mjadala toka asubuhi na hasa kwenye swala la ruti. Nadhani kura nyingi tulifanya zoezi la upigaji wa kura, japokuwa kuanzia huu siku tayari kulikuwa kuna mjadala umeibuka na hasa kwenye swala la uelekeo wa kwenda Ikulu.
I thought maybe umemaliza kuhusu habari za Roots, Zawadi.
Sasa hapana. Sasa ndio maana kuna kitu hapa, ngoja tumalizie, nimalizie kidogo.
Okay.
Kulikuwa kuna live hapa zinaendelea, yani live ya kwako na kuna nyingine tatu zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo nikajitahidi kupita live zote kwa sababu tuna masaa kama 12 kuelekea tarehe 9 Disemba. Nikawaomba, na uzuri ni kwamba mahost wakanielewa. Jamani, fungeni live, twendeni kwa Brother Nuruvazi, kwa sababu wote ni mlengo wetu ni mmoja. Haina haja kwa hizi dakika za jioni zilizobakia live zikawa nyingi, tunajadiliana hiki tunajadiliana hiki, mwisho wa siku kuna moja ya live niliingia nikaona kuna taharuki ilikuwa inaanzishwa pale, yani idea mpya kabisa ilikuwa imeibuka. Nikawaomba jamani, mahosti shusheni live, twendeni kwa Brother Nuruvazi. Kwa hiyo kama itakupendeza, ningependa hata hivi vyumba vya juu hapa, kwa sababu mahosti wamefunga live zao, wamekuja hapa na followers wao tuseme, kama itakupendeza
By the way, mimi nilifungua live kwa sababu sikuona, niliona kwa sababu ile live kubwa ilishushwa.
ile shushwa ya kuna basi kuna vilive vingine vilikuwa vinaendelea, live nyingine mpaka kuna live moja ilikuwa ina watu yani ndogo sana ilikuwa ina watu 200. Kwa hiyo kubwa sana ilikuwa ina watu 350. Nakumbuka ilikuwa ni ya katibu wa Gen Z. Sasa wote hao wakawa wameelewa, wakasema sasa jamani, twendeni kwa heshima, twendeni kwa Brother Nuruvazi. Kwa kama itakupendeza mahost wako hapa chini, kama utawapandisha hapa juu na wao wakapata ule mchanganuo mzuri, tukapata kwa ufupi tu kwamba tunapata picha gani, kwa sababu kuna watu ambao saizi wengine ndio wanajiunga katika hii live, wengine hawajui mjadala wa mchana ilikuwaje, kuna wengine asubuhi kitu gani kilichojadiliwa, lakini kwa picha halisi majority ya watu wengi wanataka uelekeo kwanza ni UN, baada ya UN basi safari ya kuelekea Ikulu ianzie hapo. Iko ambacho mimi naweza kusema, kwa sababu kura zilikuwa ni za wazi na watu wenyewe ambao wahusika wa hayo maeneo walipanda na wakasema kwamba tunataka kwenda sehemu fulani. Chini pale tukasema jamani, hapigeni kura zisijirudie. Watu wakapiga kura kulingana na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo kama itakupendeza, hata mimi hapa naweza nikashuka ukawapandisha mahosti hapa, basi ikawa mjadala ukaendelea tu vizuri. Ni hivyo tunaomba kuwasilisha. Asante brother.
Mahosti hao wakina wako wapi? Wapandisheni basi.
DJD, kuna mama mkwe, kuna katibu wa Gen Z, kuna One Love, wote walikuwepo na live zilikuwa zinaendelea.
Okay. Okay.
Mm.
Imejadiliwa sana kuhusiana na ruti mpaka zikatolewa na ruti za ambazo mpaka kwenye mawilaya mpaka kwenye kwanza ametolewa ile main point za nani za majiji.
Na shida kubwa ilikuwa inasumbuka ya mji mkuu wa Dar es Salaam, na dada Maria alikuwa kwenye hiyo live, na conclusion tutasaidiana hapo wote waliokuwepo. Conclusion imetoka kwamba main point kuu ni Ikulu, Ikulu, na sababu zimetolewa za msingi kwamba nifanye ni Ikulu. Sasa tukianza kurudia tena mjadala kwamba tuanze kubadilisha hiyo, mi naona haitaleta picha nzuri, kwa sababu Dodoma wanaambiwa main point ni bungeni.
Kwa sababu mimi taarifa ambazo nilizipata, let me tell you guys, taarifa mimi niko wakati niko kazini pia niliingia kidogo.
Na
Taarifa ambayo nilipata na Sama pia aliweza kunidadafulia kidogo. Aliniambia kwamba imesemekana kwamba nani main direction ni Ikulu, si ndio? Eh? Na nikaambia kwamba lakini kama kuna watu ambao watapatikana wa kuelekea pia UN, si ndio?
ndio
Ndio kitu ambacho niliambiwa. Kupatikana watu wa kuelekea UN pia nimeambiwa kwamba waende, lakini niliambiwa kwamba mmediscuss kwamba main direction ni kuelekea Ikulu. This is what I heard.
ndio tulio, yes. Kwa sasa hivi tusianze tena kurudisha mjadala mwingine. Tatizo la sisi watu tunaongea sana mpaka tunapitiliza, na ndio maana nakuunga mkono ulivyosema watu wasiete taharuki, wasiete taharuki kubwa. Sisi tukianza kusema kiongozi yoyote lazima asimame, asiete taharuki, aweze kuwaongoza watu.
Hatuhitaji taharuki kwa sababu
Hata kama unaishi kwenye maisha magumu, inabidi udownload faili la uvumilivu ili tuweze kufikisha hii safari tulionayo. Safari tulionayo ni ndefu sana, tumebakiza masaa machache sana.
okay.
Tuwe wavumilivu, tuvumiliane, tufikishe hii safari yetu tarehe 9 Disemba tutoke. Na kaka Nuruvazi ulisema kwamba unataka tu kama vile taarifa watu wamejiandaaje. Watu wamejiandaa, tuko kamili gado, haturudi nyuma, no retreat, no surrender.
Hallelujah.
Na tutoe tu lai, kama kuna mtu ni mwoga mwoga atabaki nyumbani, abaki nyumbani akutane na shaba za polisi huko, lakini sisi tunasonga mbele.
No, nimewaambia hivi, nilikuwa nawaambia watu Neema hapa. I was telling people hapa kwamba hivi nimepigiwa simu ya muhimu sana leo. Na mtu aliyenipigia simu ni mtu muhimu sana ambaye yuko kwenye ni afisa. Maeneo ni kati ya polisi ambao of course polisi wametufanyia mambo ya ajabu, mambo ya kikatili, lakini katika watu 1,000 katika asilimia 100, thank you so much for the gift. Katika asilimia 100 kuna asilimia 2 ya polisi ambao wanani hawajapendezwa na mambo ambayo yametokea. Sana mtu ambaye alinipigia simu ni mtu ambaye ni mkubwa pia. Amenieleza kwamba okay, watu wanatoka tarehe 9 lakini wao wanaanza kazi tarehe 8. This is for sure. Lakini pia kingine akaniambia kuhusu kuzima mtandao pia kuna asilimia chache sana za mtandao kuzima. Unaelewa eh? Kuna asilimia chache. Kwa hiyo wao wamepewa oda kwamba hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote, ila wanaruhusiwa tu kutumia mabomu ya machozi, wanaruhusiwa kunani, hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote risasi unless kama wameona watu wameleta fujo. Sasa na hizo fujo zaletwa na watu wa CCM, lakini nikasema sisi na fujo wapi na wapi jamani? Sisi Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna hizo strategy ambazo tunataka kuzifuata. Cha kwanza cha muhimu sana, cha muhimu sana, maandamano yenye nguvu ni maandamano yenye mabango. This is very important. Watu wa Instagram na TikTok mnisikilize. Maandamano yaliyo ya amani, maandamano ambayo yako powerful ni maandamano ya watu walibeba mabango. Akaniambia tukiwa wengi, tukiona vita wanazidi kututishia, ni bora tukapiga magoti chini, tunainua mabango juu. Watu 3,000 wote, polisi wote watakuja, watatusikiliza. This is for sure 100%. Mchawi ni namba 2. Umeelewa? Mchawi ni namba 2. Taarifa ni muhimu sana hii. Hakuna polisi ambaye ameruhusiwa kumpiga mtu yeyote. Hawako tayari kuirudi walikotoka. Nasema
Asante kaka Nuruvazi,
yaani wanawake wapate mafuta na mimi nipate mafuta.
tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi kama tulivyosisitiza, wingi wetu ndio umoja wetu.
Wanawake wana. Yes, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho aliniambia. Yes. Yeah.
Asante kaka Nuruvazi, maanake mimi niko sehemu ambako sitaki kuleta taharuki, ni kiongozi, lazima tuwape watu ujasiri hata kama unapitia magumu kiasi gani. Nitashuka. Asante sana, Mungu akubariki.
Habari za taharuki hata mimi sizipokei. Habari ya taharuki sipokei Neema.
Asante.
Ukileta taharuki nakupiga nyundo pia kama Sama anavyosemaga. Okay, mwingine, hosti mwingine.
Kaka Nuru,
Yo,
salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
wa alaikum amina, wa alaikum salam.
Mi niko kwenye bunge la pili huku,
Fantastic. Awesome.
wanakusikiliza bunge la pili. Kwa hiyo wanataka kukuuliza maswali, wanataka kukuuliza maswali.
Awesome.
Kwa hiyo karibuni jamani, kaka Henry anza hapo ukaumulize tayari
Mimi nafikiri ni nani ambaye yupo ambaye tunauliza, kwa sababu tungepata pia tujue, yani hili swali linaelekezwa kwa nani haswa.
kwa kaka Nuru.
Sisi ndo tupo.
Nuru yuko hapo?
Swali linaelekezwa kwa Nuru. Okay, yes. Bwana Nuru, ya habari za saizi kiongozi?
Mungu ni mwema.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana. Okay, tulikuwa tuna changamoto moja na nafikiri tumejadili hii issue ya kwenda kuanza maandamano na kuelekea UN kwa muda, nafikiri kwa haraka haraka sasa hivi inaweza ikawa almost
Ngoja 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 tuweke something clear kabla hujaendelea.
ni mada kwamba kuelekea na
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza ndugu yangu.
katika majadiliano yetu mengi tuliyokuwa tunayafanya.
Sikiliza, sikiliza nani kaka Henry.
Awe anasikiliza pia. Awe anasikiliza pia.
Sikiliza.
Anaitwa nani?
Henry.
Andrew, unasikia? Cha kwanza tumesema hivi kwanza, majadiliano ambayo yaliyopita ilikuwa ni hivi, watakaopatikana kwenda UN ni sawa, lakini ikasemekana kwamba main direction ni Ikulu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wazo la kwenda nani UN halijakataliwa.
Yes, nimekuelewa ya.
Yaani uwe makini hapo. Wazo la kwenda watakaopatikana waelekee pia nani UN, kwa sababu UN pale kuna usalama pia, hawawezi kuvamia kwenye nani kwenye nani. Ukishakuwa pale UN uko sehemu nyingine tofauti, lakini main direction tukasema ni Ikulu. Tuendelee.
Swali la pili anauliza.
Tu tumeshachoka, mioyo yetu imeshajeruhiwa. Hapa tunavyoongea mmetuoteshea sugu. Mulilo bwana, ujumbe wako tumeupata. Lakini Mulilo, acha nikwambie kwamba sisi sio watoto wako ambao unawamlisha hapo nyumbani. Sisi sio watoto wako. Kama watoto wako wao umewavika ujinga kwamba yani wao wanakusikiliza tu, unawapiga wanakusikiliza, unawapiga bila kosa, hao ni watoto wako. Mulilo, sisi sio watoto wako. Mulilo, sisi ni watu wazima, wengine tu ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Yani unaongea na watu ambao wamekuzidi wengine hata kiwango cha elimu. Kwa hiyo unapoongea nao, ongea nao kwa adabu, acha huo ubabe wako huo Mulilo. Mulilo, unajua kabisa kwamba jeshi lako la polisi ndio waanzilishi wa vurugu, hilo unalifahamu. Kwamba tarehe 29 bila jeshi lako kuua raia hakuna muandamanaji angechoma kituo cha polisi, angechoma sheli. Wewe unajua kabisa kwamba wewe ndio mwanzilishi wa vurugu, hiyo unalifahamu. Kwa hiyo kama unaendelea kutumia jeshi kama fimbo, unatumia jeshi kama kiambaza cha kuzuia huyo mama aendelee kubaki hapo madarakani, Mulilo unatukosea sana Watanzania. Mulilo, leo hii jeshi lako la polisi linaonea raia mno. Mulilo, mimi ambaye ninampinga huyu mama anampinga kwa haki, na wewe unajua. Na unajua kabisa mahali ambapo mimi ninatakiwa kuwepo. Yaani kama kuna sheria inapaswa kunihukumu, basi nihukumiwe mimi kwa mujibu wa sheria. Mulilo, jeshi lako la polisi limekuwa CCMB. Mulilo, jeshi lako la polisi linatumika, limekuwa ni mwanachama hai wa CCM. Mulilo, hii nchi ni ya demokrasia na hilo unalijua. Hii nchi ni ya vyama vingi na hilo unalijua. Hicho unachokifanya ni dhambi kwa Mungu na kukosea Watanzania. Mulilo. Mulilo, leo hii unasimama kibabe, unaanza kutuongelesha kishujaa eti kwamba vurugu ni kitu kibaya. Kwa hiyo nyinyi ndio mmeutengeneza ubaya kwenye maandamano, mmetengeneza vurugu kwenye maandamano, mkazalisha mauaji, mnasema ni kitu kibaya. Na ndio maana mlikuwa mnaua watu ovyo ovyo, mnawafuata mpaka majumbani kwao hadi waliolala mliwaua. Mulilo, sisi sio wanyonge kiasi hicho. Tunataka tukwambie hivi, panga jeshi lako vizuri, mtuue tena tarehe 9 Mulilo. Mulilo, wewe ni mtu ambaye hauna utu, wewe ni baba, wewe baba ni mnyama wewe. Kwanza sijui unafanya nini mpaka sasa hivi kwenye hiyo nafasi.
Nenda kacheze na wajukuu Mulilo. Mulilo wewe ni mtu mbaya. Mulilo tunakuchukia. Alikuwepo Kova nchi hii, tulimpenda kinoma noma. Alikuwepo Maita, alikuwa na madhaifu yake, lakini alikuwa ni mtu wa watu. Unadhani Maita angekuwa kama wewe, kitu gani kingetokea ile miaka? Kitu gani kingetokea ile miaka? Alikuwepo Silo, baba wa watu. Lakini we Mulilo, mbona umekuwa shetani? Yaani wewe ndio umekuja kuliua jeshi la polisi, umeliharibu jeshi la polisi Mulilo. Mulilo, jeshi la polisi umeliharibu. Tuna kazi kubwa ya kulitengeneza jeshi la polisi. Atakaye kuja kuchukua nafasi Mulilo umeshaharibu. Unaamini maisha yako yameishia hapo hapo. Mulilo, una watoto na wajukuu ambao watakudai kesho. Kesho hutokuwepo Mulilo. Hayo mapesa mabilioni unayohongwa kuwaua Watanzania, mwisho wa siku ni laana kwako Mulilo. Nisikilize mimi Mulilo, maisha yani wewe unaona kama vile umefika mwisho kwenye haya maisha. Mulilo, unatufanya Watanzania tuzoee fujo. Yaani kwamba unataka sisi Watanzania tuzoee sasa kwamba yani Tanzania umeweka uadui kati ya raia na polisi. Polisi wamekuwa na roho za kikatili, lakini zamani haikuwa hivyo. Mulilo, zamani haikuwa hivyo. Tulikuwa tuna jambo letu tunakimbilia polisi, lakini Mulilo umeua jeshi la polisi, umeliua, umeliharibu mno Mulilo. Watoto wadogo umewafundisha kuua. Maelfu ya Watanzania waliokufa leo hii jeshi la polisi haliwezi kuwa salama. Ulitakiwa kuliponya hilo jeshi la polisi kwa sababu tayari limejeruhika, limejijeruhi lenyewe. Lakini leo hii bado una msimamo wako wa kumlazimisha mama ambaye unajua kabisa ni rais haramu, ambaye kisheria hakupita. Wewe mbona unajua? Askari mbona nyinyi mnajua? Tunakutana kwenye vituo vyetu huko, wakati mwingine tukiwa tunapata juisi. Ukweli mbona tunaambiana? Kwa nini mnapokutana na huyu maza mmwambii ukweli? Nyinyi mnajua yani mama, yani we Mulilo bila wewe huyo Samia sio kitu hapo. Unajua kabisa ni kwamba wewe ndo kila kitu. Kwamba wewe ndio uue watu ili yeye Samia aendelee kuwepo. Mulilo, sikiliza nikwambie. Ikifika point Watanzania wanazoa damu za Watanzania wenzao, ni point of no return. Ikifika point Mtanzania anajibishana na polisi ambaye tulikuwa tukimuona kule tunamkimbia, leo hii tunajibishana nao. Mulilo, this is point no return. Mulilo, hatutorudi nyuma. Kitu kitakachotufanya leo hii tukae sawa ni huyo mama kutoka kwenye hicho kiti. Muuaji hatumtaki, hayupo hapo kikatiba. Hivi viini macho mnavyovitengeneza ni kwa faida ya nani Mulilo? Leo naomba niongee na wewe Mulilo. Mulilo, umekuwa mshenzi wa tabia wewe baba. Chalamila, unaonekana kabisa dhamira yako na unachovifanya ni vitu tofauti. Umeokoka wewe, unamjua Mungu. Unafanya ushenzi ukijua kabisa huu ninaofanya ni ushenzi, lakini unaendelea kuufanya. Chalamila, sikiliza nikwambie, unapoongea na sisi usiongee na sisi kama watoto wako uliowazaa. Huo uhuni na upumbavu na uongo uongo na upanga usituletee sisi wa Tanzania. Tafuteni sisi alipo mtake kumuua, it's fine, lakini hamuwezi mkaua fikra zangu mimi ambazo tayari kuna Watanzania wanazo. Mnapanga uongo uongo wenu, mnakuja kuongea kibabe. Leo hii unakaa unabishana na Kitima. Kosa la Kitima ni nini? Kusema ukweli. Je, hamjaua ndugu zetu na kuenda kuwazika kwenye nani kaburi la halaiki? Kitima uongo wake ni upi? Ni kusema ukweli kwamba mlienda mkawachukua majeruhi mkawazika, kwamba mlikataa wasitibiwe. Huo ni uongo. Yaani nyinyi mnashughulika na mtu ambaye anapinga utekaji na mauaji leo. Kuna kesho ndugu zangu, kuna Mungu. Kuna Mungu Mulilo, kuna Mungu wewe baba. Umekuwa ni mtu wa mbaya sana. Mulilo, kama hujui, asilimia kubwa wewe ndio umeiua hii nchi. Ulikuwa na uwezo wa kukataa maelekezo ya kuua raia. Wewe ndio ulikuwa una uwezo, kwa sababu wewe silaha zilikuwa kwenye mikono yako. Silaha zinaingia kutoka nchi za nje, zinaingia mnazipitisha. Wewe na mkuu wa usalama, nyinyi ni watu washenzi, hamfai kwenye hili taifa. Mkapinga kwamba silaha hazipo na ukasimama ukakana. Mwisho wa siku ndio silaha zilizokuja zikawaua Watanzania. Lakini still unasema ni AI. Hivi wewe mzee, elimu yako wewe ni darasa ngapi wewe kwanza?
Kwa sababu vitu unavyovifanya ni vitu vya kishenzi sana. Mulilo, unatutengenezea usugu wewe baba, wewe unatuharibu. Na mwisho wa siku hao nao wanatengenezea usugu na kuharibu, leo ndo watakuja kuwa kuharibu kizazi chako hicho. Kwa sababu unawatengenezea ujasiri ambao haukuwepo awali. Mbona tuliishi vizuri na askari mitaani? Mbona tulipendana vizuri tu? Mbona nilikuwa nina shida yangu naenda nakimbilia polisi nisaidiwe za kiusalama. Lakini leo hii ndo mnaua watoto wa watu, mnawapa kesi za ajabu. Mulilo, utalipa. Sisi sio wajinga wajinga tena. Sisi sio watoto wako sisi Mulilo. Hizo fujo mnazozianzisha na jeshi la polisi, na mmeshajipanga, mmepanga silaha kwa ajili ya kuumiza watu, mje mseme ni raia. Hii sisi hizo janja zenu tunazijua. Hizo janja zenu za kusema kwamba raia wamejipanga kutumia silaha. Nyie mna intelijensia gani nyie? Niwaulize kwanza. Mngekuwa mna intelijensia mngejua wasiojulikana, mngewajua. Nchi inadhalilika. Mmekuwa na kauli mbili mbili za kipuuzi tu, eti watu wametoka nchi jirani wameingia. Ninyi mngekuwa mna intelijensia kweli, waliomuua Lissu mngeshawajua. Kama mna intelijensia kweli, ina maana nyinyi ndio wauaji namba moja na mnajijua. Na ndio maana mnajiita wasiojulikana. Endeleeni kujiita wasiojulikana, lakini Mungu anawajua. Mungu anawajua. Hamjulikani kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu ni wanyonge na tunajua kwamba nyinyi ndio mnaua na mwisho wa siku mnakataa. Sisi ni wanyonge sisi wa Tanzania. Lakini nataka niwaambie hivi, mwisho umefika. Mlindeni kwa dola huyo mama, mlindeni kwa damu za watu. Mwisho wa siku Tanzania imemkataa na Mungu amemkataa. Tanganyika hatumtaki na Mungu pia amemkataa. Hilo lazima mlijue. Mulilo, salamu zikufikie. Sisi sio waoga tena. Sisi sio wapumbavu tena. Tumeamka, sio enzi za mababu zetu. Kwa hiyo huo upuuzi wako unaoita vyombo vya habari na kuongea, jua kabisa sisi tunajua kila kitu. Mnakaa mnapanga upuuzi upuuzi tu, mnakaa mnapanga namna ya kutuumiza tu. Tumeshachoka, mioyo yetu imeshajeruhiwa. Hapa tunavyoongea mmetuoteshea sugu. Mulilo bwana, ujumbe wako tumeupata. Lakini Mulilo, acha nikwambie kwamba sisi sio watoto wako ambao unawaamlisha hapo nyumbani. Sisi sio watoto wako.
Ilipotea au ilipotezwa? Nauliza swali kwa nyinyi vijana mnaosoma historia. Tanganyika ilipotea au ilipotezwa? Kwa hiyo sasa tunaishi na kitu feki. Tunaishi na kitu feki, sio original, si ndio? Hebu mimi sielewi baba yenu, sielewi. Naomba mchango wenu, maana mimi nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Ah, nachoka mimi. Ah, nimemaliza. Nachoka mimi. Who are you? Ah, nachoka mimi. Who are you? Ah, nimemaliza. Who are you? Who are you?